Machi 2 ya mwaka wa 2023, mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey kutokea Wasafi FM Diva the Boss alishare ujumbe kupitia kwenye Insta story yake, akaandika, nataka niwe na watoto ambao watakuwa proud kuwa na mimi kama mama, Mungu atanijalia, nataka niwape upendo usio kifani. Huu ni ujumbe ambao ulisomeka kupitia kwenye Insta story ya Diva the Boss kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ujumbe ambao ulikuwa umebeba tafsiri kubwa zaidi kutokana na kwamba nini ambacho Diva huenda pengine angekuja angekifanya kama ambavyo ye mwenyewe alikuwa ameshare. So muda mchache baada ya hiyo chapisho ama post hiyo kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, mtangazaji huyo wa Wasafi Media kwa maana ya Diva the Boss, wanamuita queen wa zile show za usiku ambazo zinahusiana na masuala ya mahaba, yani masuala ya ndoa na mahusiano na kadhalika, ametuonyesha mjengo wake ambao anaujenga. So kwenye hiyo videos ambayo ameshare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Diva ameshare video ya mjengo huo unaotajwa kuwa ni wa kwake, kisha kusindikiza na kujiita mama mjengo. So kwenye hiyo video kuna mtu ambaye alikuwa anashoot hiyo video anaonekana na kusikika akisema kwamba anampongeza kama Diva kutokana na namna ambavyo ameweza kusupport hadi kufikia hatua ya yeye kuweza kushow love ile ya kazi ambayo imeonekana kuwa posted kwenye Instagram. Ni kama Diva ameonyesha mjengo wake anaoujenga kwa siku za hivi karibuni. Kama mjengo huu ukikamilika, huenda ukawa ni mjengo ambao umebeba taswira kubwa sana kwenye sanaa ya utangazaji na mambo ya uandishi wa habari na kadhalika, kwa sababu atakuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wanamiliki mjengo mkali zaidi kutokana na namna ambavyo hiyo video ya nyumba inaonekana. So ukitizama hiyo nyumba sio kitu kidogo, ijase mjengo wa kwelikweli zaidi. So kwenye mjengo huo ama kwenye posti hiyo, Diva the Boss hakutaka kuambatanisha na kutoa nafasi ya watu kucomment. So akawa ame hide zile comment, then akaandika mama mjengo. Sasa ujumbe huu umewaibua baadhi ya peji za umbea. Watu wamejaribu kushare kwenye Instagram zao na ndiko huko akapata ile options ya watu kutoa maoni yao, kwa sababu Diva hakutaka kutoa room ya maoni watu kuweza kutoa kutokana na ile post ambayo yeye alikuwa ameichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Miongoni mwa watu ambao hawakubaliani kabisa na sehemu ya ujumbe ambao Diva the Boss alikuwa ameuchapisha kwamba yeye anaonekana kama kuweza kujenga ile nyumba na kadhalika, ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Juma Lokole. Kwenye Instagram account ya Rick Media, Juma Lokole ameenda akacomment kwenye Instagram baada ya Rick kuweza kuchapisha taarifa kwamba anaonyesha mjengo wa Diva the Boss. Juma akaenda akacomment akasema, kama hamnaga cha kupost ni postini mimi na nyie msiu. Ujumbe ambao unaonekana kukinzana pia. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi taasisi moja. Inawezekana kabisa Juma na Diva the Boss wakawa wanafahamiana hata kiwango cha mishahara ambayo wao wote wanalipwa kupitia Wasafi Media. Kitendo cha Juma Lokole kuja kwenye Instagram account na kucomment ni kitendo ambacho kinaashiria kwamba Diva the Boss ni kama ametengeneza mazingira ya kuzungumziwa na ni kama ameudanganya umma hivi kwamba hana uwezo wa kuweza kujenga nyumba yenye gharama hiyo. So ukitizama ile nyumba kwa makadirio ya gharama za ujenzi kwa namna ambavyo sasa hivi inaonekana, haiwezi kuwa chini ya zaidi ya milioni 400 kwa makadirio ya fedha, mpaka mambo ya finishing na nini, kwa sababu just ghorofa mbili ile kwa maana ya chini pamoja na juu. So nimejaribu kufanya research na nikaona gharama za nyumba hizo mara nyingi huwa zina gharimu zaidi ya milioni 400 mpaka milioni 500 kutokana tu na namna ambavyo inaonekana. Inawezekana ndio maana sababu pia ya Juma Lokole kuja kwenye comment section kwenye Instagram kuonekana kama anapingana hivi na sehemu ya ujumbe ambao Diva the Boss alikuwa ameuchapisha kwenye Instagram account yake, akionekana kuashiria kwamba anahitaji kuweza kuwajuza watu kwamba yeye ni bosi ambaye anakwenda kumiliki nyumba kali zaidi kama ambavyo amejaribu kushare na baadhi ya watu kwenye mazingira ambayo ukiyatizama ni magumu kweli kweli. As if kama hii itakuwa ni nyumba kweli ya Diva the Boss, nadhani atakuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao watakuwa wanaishi maisha ya kifahari sana. Lakini kitendo cha Juma Lokole kuja kuchapisha kwenye Instagram account ya Rick Medias na kukanusha taarifa hiyo kinaashiria kwamba Diva ni kama ameamua kuwapanga hivi watu, yani kwa sababu hana uwezo wa kuweza kumiliki nyumba ya namna hiyo. Katika kile ambacho kinaonekana kuwa posted kwenye Instagram account ya wadau mbalimbali. Unakubaliana na hiki ambacho Diva amechapisha kwenye Instagram, na unadhani Diva anao uwezo wa walau kuweza kufikia kiasi cha kuweza kumiliki nyumba kali kama ambayo inaonekana kuweza yeye kuishare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ama inawezekana tu ameamua kuzungumza hivyo na ndio maana akawa ameamua kuficha katika ujumbe wa comment kwenye Instagram account yake? Share na mimi kwenye comment hapo chini.
Asante Diva the Boss. Asante sana bosi wangu. Mambo yanakwenda bulbul. Anasema Mkojani mambo bulbul. Yaani tunabaki tu tunaamua kushangaa, lakini uwezo wako ni mkubwa sana dadangu.